Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi kupitia mtandao wa Twitter amegusia suala la kulinda rasilimali za taifa. Ametumia zaidi ya maneno 500 hapa katika ukurasa wa Twitter kuandika waraka mrefu kwelikweli kuhusu namna wanavyotumia nguvu nyingi kubambikiza kesi ya uhaini. Nguvu hiyo ingetumika kulinda rasilimali za taifa. Na nukuu kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter, na nukuu: badala ya kutumia nguvu kubwa kubambikiza makesi ya uhaini, nguvu hii tungetumia kulinda rasilimali za taifa. Ulinzi na usimamizi endelevu wa rasilimali za asili ya Tanganyika ni suala la kufa na kupona. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zilizopitishwa na Bunge zinatambua mamlaka ya kudumu ya wananchi juu ya utajiri na rasilimali asili. Hivyo basi ni wajibu wa kila chombo cha dola na kila Mtanzania kuhakikisha kuwa rasilimali hizi haziuzwi, hazinyonywi wala hazisimamiwi kwa njia inayodhuru taifa. Sheria na ulinzi wa rasilimali asili. Sheria mbili za mwaka 2017 ndizo ngao kuu za kulinda rasilimali za asili. Moja, sheria ya umiliki wa kudumu wa rasilimali za taifa ya mwaka 2017, sheria namba 5 ya mwaka 2017 inataka kwamba rasilimali zote za taifa ni mali ya kudumu ya wananchi wa Tanzania zinazoshikiliwa na serikali kwa niaba yao. Sheria inataka mikataba yote inayohusu rasilimali za taifa kuhakikisha faida kubwa inabaki kwa Watanzania. Inatoa masharti kwamba migogoro yote kuhusu rasilimali za asili lazima isikilizwe ndani ya mahakama za Tanzania na sio mbele ya mabaraza ya usuluhishi ya nje. Mbili, sheria ya mapitio na majadiliano upya ya masharti kandamizi ya mwaka 2017, sheria namba 6 ya mwaka 2017 inalipa bunge mamlaka ya kupitia na kujadili upya mikataba yenye masharti kandamizi ya kinyonyaji au yenye kwenda kinyume na maslahi ya taifa. Je, tunalo bunge la namna hii? Ameuliza hapo Boniface Mwabukusi. Sheria inataka kuwepo kwa uwazi na uwajibikaji katika mazungumzo, usimamizi na utekelezaji wa mikataba inayohusu rasilimali za asili. Hivi hili la makaa ya mawe liliwahi kujadiliwa au kutangazwa wapi na nani aliyezuia serikali kununua hisa husika? Kusimamia kwa udhibiti utekelezaji wa sheria namba 5 na namba 6 ya mwaka 2017 kama kinga ya mwisho ya kisheria dhidi ya unyonyaji na uporaji wa rasilimali ndiyo kingekuwa kipaumbele chetu. Utajiri wa asili ndiyo uti wa mgongo wa uhuru wa Tanganyika. Kulinda si hiari, bali ni jukumu la kikatiba, kisheria na kizalendo, ameandika Boniface Mwabukusi. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika rais huyo wa TLS Boniface Mwabukusi kuhusu mkanganyiko ambao umekuwa mkubwa sana hapa nchini Tanzania baina ya wadau wa masuala ya sheria lakini pia na wanasiasa kuhusu sheria ambazo zinalinda rasilimali za taifa. Na ifahamike kwamba siku ya hapo jana Humphrey Polepole alizua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kutoa siri ambazo zinaendelea katika mikataba mibovu baina ya serikali na mwekezaji ambayo ni Rostam Azizi pale Ruvuma katika mgodi wa makaa ya mawe. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika eneo la kuandika maoni hapo. Wa kwanza namuona anaitwa The Golden Dust, anasema wahuni wamemtoa Rais Samia kwenye laini, wameweka nguvu kubwa kudili na upinzani huku wao wanakula mema ya nchi. Kumbe wapinzani ni hao akina Rostam Azizi na hao atume feki. Wangekuwa sasa Segerea kama wangekuwa Japani, kwa kuwa ni zao la panya. Tungoje wakati. Lakini Hilo anasema Fungueni mashtaka mahakamani nyie wanasheria wa Tanganyika kupinga kuuzwa kwa taifa letu, sio nanyi mnalalamika. Tunataka kuona mkichukua hatua, wananchi tushirikishwe gharama zake. Lakini BH anasema said it but kama tusipojiunga kama hawa wa Tanzania hiki kikundi kidogo kitatuletea shida. Sasa hivi Tanzania ndio unataka as breeding zone of Al-Shabaab, the same people who are looting our resources once. Wakishindwa wameshaanza kuweka watu watakaoweza leta vurugu. Lakini Mpushi anasema watu wanatumia kesi kunyamazisha wengine na kulinda mali wanazozipiga, hawana uchungu na rasilimali. Lakini le Professor anasema hii nguvu imetumika kulinda rasilimali za taifa hili, kila mtu angekula mema ya nchi. Lakini TR Taila anasema mzee, tunapitia wakati mgumu sana hadi kitaa. Lakini Kamimu anasema wewe kweli rais wa wanasheria. Lakini Tondoro anasema #NoReformNoElection, ameweka nyingi kweli kweli. Lakini Ibra anasema rasilimali ya kwanza ni mtu, kama mtu ni mtu tu, madini na ardhi visivyoenda leba. Lakini George anasema nchi ngumu sana hii. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la rais wa mawakili nchini Tanzania pamoja na Zanzibar pale ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi. Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Kisenya anasema hakika 100%. Lakini Sukununu anaweka hapo alama ya nyota nyota. Lakini wengine wengi pia wametoa maoni katika chapisho hili la Boniface Mwabukusi. Ningependa kuona maoni yako hapo Mwanakewi TV. Una nini cha kuzungumza kutokana na hichi ambacho makamu ambacho rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameamua kiachia katika mtandao wa Twitter au ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter akizungumzia namna nguvu kubwa inavyotumika kuwabambikizia watu kesi wanaosema masuala ya kulinda rasilimali asili. Na ifahamike kwamba Tundu Antipas Lissu alivyozungumzia kuhusu sheria za rasilimali asili pale hotuba yake ya Mbamba Bay, ndiyo siku hiyo hiyo ambayo mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu alishikiliwa na jeshi la polisi na kubambikiziwa kesi ya uhaini. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha maoni yako katika sehemu ya comment section, hapo nitakuja kuyapitia. Tuone wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.